Masaibu ya Onyango.
Afadhali Manonyi amerejea.
Unajua Manonyango ana tabia mbaya sana.
Kwa nini Gidi?
Yeye hupenda kuchungulia chungulia watu wakiandika SMS. Haswa kwa matatu. Unajua uko matatu umekaa pale, unaandika SMS yako, amekaa karibu na yeye, anachungulia, anataka kujua unaandika nini pale.
Osoro nayo.
Sasa siku moja wamekaa kwa matatu karibu na jamaa. Jamaa anaandika SMS yake pale, lakini Onyango anachungulia. Huyu jamaa akaudhika. Akaudhika, anaangalia Onyango anajaribu kuchungulia SMS yake, na unajua hawezi ficha kwa sababu lazima iweke pale mbele aandike.
Yes.
Sasa yule jamaa akugundua kwamba Onyango anaangalia SMS, akabadilisha alikuwa anataka kuandika nini. Akabadilisha sasa akaandika jambo fulani ili huyo Onyango aweze kuona. Jamaa unajua aliandika nini? Habari mganga. Hii nyoka umenipatia inanipatia shida. Inataka kutoka kwa hii jua la na ninaogopa itauma huyu jamaa amekaa karibu na mimi. Onyango kusoma ile SMS akaweka dereva sukia.